The citizen of Tanzania wamekuwa forced kukataa Diamond cause amekuwa silent kwa vitu zenye zimekuwa zikiendelea Tanzania since the day maandamano ililipuka nchini Tanzania. And people walikuwa wanasema wasanii ni kioo cha jamii and Diamond is such a big star, ni big artist, and Tanzanians wamempatia support since way back akianza his career ya music, and up to now amekuwa superstar, anajulikana all over the world. So the Tanzanians only expect at least Diamond akuwe kwa side yao time ya mapambano between ao na Samia Suluhu, but Diamond Platnumz alidecide akuwe side ya Samia Suluhu, I mean the government of Tanzania, irregardless of everything yenye imekuwa ikiendelea nchini Tanzania. Youths wameuawa, watu wengi wamekufa, and the same same youths au ndio wamekuwa wakisupport talent yake ama career yake mpaka wa leo. So watu wamesikitishwa sana na Diamond kutoa support. And again pia Diamond alikuwa anatusi Tanzanians wakisema wamekuwa watu lazy, inafaa watoke nje waende wafanye kazi. Yet the same same Tanzanians ndio wana subscribe kwa channel yake, ndio wana buy data bundles kwenda kuview story zake kwa YouTube channel yake. So hadi Tanzanians wamedecide ku unfollow or ku unsubscribe kwa channel yake sababu ya vitu zenye anafanya, of which others wameenda kwa comment section yake na kuanza kumtusi, but watu wanafanya hivi juu ya hasira, and we have witnessed watu wengi sana wameuawa Tanzania, more than 1,000 youths wamekufa since the day yenye election ilianza kupigwa up to date. Wengine wako na injuries mingi zenye still up to now wako hosi wanaendelea kuzinurse, yet Diamond Platnumz hataki kusema kitu yoyote. The only thing anajua ni kusupport Samia Suluhu, the current president of Tanzania, even though watu hawajakubaliana na ushindi wake up to now. And the only Tanzania influencer mwenye amekuwa akipush government ikuwe accountable kwa vitu zenye wamefanya ni mdada fulani anaitwa Mange, and remember she is not in Tanzania, huyu ni dem ako USA if I'm not wrong. So anaendelea kupush ili government of Tanzania at least icompensate watu wenye wameua. And if at all Samia Suluhu alipita kura na 98%, hiyo ni almost 100% ya Watanzania wote. So if at all alipita na hizo kura mingi ama au watu 98% of which ni 31 million walimpigia kura, mbona hakuwaita time ya kuapishwa kwake? Haifai ulead na kifua. Kama watu hawakutaki, then uache watu wachague someone else mwenye watataka, but si kutumia kifua in the name of ruling the people of Tanzania. And also watu wamejam sana na celebrities wote wa Tanzania.